Kanani, nena nami Bwana, moyo wangu utulie.
Nena nami Baba, nena nami Baba, nena nami Jehova, moyo wangu utulie. Nena nami Baba, nena nami Jehova, nena nami Baba, moyo wangu utulie.
Nena nami Bwana, nena nami Baba, nena nami Jehova, moyo wangu utulie. Nena nami Baba, nena nami Jehova, nena nami Baba, moyo wangu utulie.
Nena nami Baba, nena nami Baba, nena nami Jehova, moyo wangu utulie. Nena nami Baba, nena nami Jehova, nena nami Baba, moyo wangu utulie.
Asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake siku ya leo, siku ya Jumatatu ambayo tunaanza tena kuenda kazi na kujitahidi katika maisha yetu kwa ajili ya kutafuta vile tunaweza ishi. Naomba mahali penye uko kama umeamuka, najua wengi wameshatoka wameenda shughuli kwa kikazi, lakini bado huko nyumbani mmoja wawili tuungane kwa ajili ya somo kidogo alafu maombi. Nasoma kitabu cha Yakobo 5 mstari mmoja tu kwa sababu ya saa. Inasema hivi 5:14, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Tutaendelea kuisoma tukipata nafasi. Baba, na asante kwa sababu ya neno lako, napo tafsiri kwa muda mchache, unipe neema kwa sababu wewe ni Bwana. Kwa Yesu mkombozi nimeomba, amen. Nasikia kwamba neno linatuambia ikiwa hauwezi, pengine umeamuka kama huwezi, umelala jioni hauwezi, ama katika maisha yako mahali fulani hauwezi, usije ukajisumbua peke yako. Kuna watumishi wa Bwana ambao unaweza enda kwao na utaongea nao ili waweze kuomba na wewe, na katika maombi ambayo watakuombea Mungu atakupaka mafuta na ile udhaifu ambayo itakuwa ndani yako itatoka. Kwa hivyo nataka nikuhimiza ya kwamba usiwe na wasiwasi wewe ambao umelala na maumivu ama umeamuka kama una udhaifu fulani. Biblia inakwambia kwamba ikiwa utakuwa na uzito wowote, uite wazee nao watakuombea na watakupaka mafuta kwa jina la Bwana, nao utapata amani na uponyaji. Kwa sababu hata ukianzia hapo juu mstari wa 13, nimekuambia ni kwa ajili ya saa, inasema ya kwamba hata kama umetenda dhambi utasamehewa. Mungu mwenyewe ndiye anasema katika andiko lake takatifu, anataka kusamehe na akisha kusamea akuponye na akufungue katika minyororo ya shetani ambayo shetani amekufunga, umekosa katika mwelekeo, umekosa kuendelea. Nataka nikwambia kwamba maisha ya mwanadamu ni maisha ambao yuko katika hatari kila wakati, kwa sababu mambo ni mengi ambayo inatokea kabla bila kutarajia. Lakini ita jina la Bwana katika hiyo hali ambayo utakuwa unapitia ndani, na Bwana atashuka na atakusaidia, atakutia nguvu kwa sababu yeye ni Mungu. Ninataka nikuhakikishia kwamba Mungu wa majeshi, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye anajali sisi watoto wake, kwa sababu alituumba akatuweka hapa duniani. Na ninataka nikwambie ile shida ambayo uko nayo na usita ambao uko nayo, Mungu anaweza kukusaidia na kunyosha mkono wake wa baraka na kuinue. Nataka nikwambie kwamba katika hii dunia Mungu aliweka kila mtu na akamwekea baraka yake. Na wakati wewe umeumbwa uko hai, si ati wewe hauna chochote. Kuna kitu Mungu amekuaitia, ila tu ni kuomba na kukataa Kazi ya wachawi, kazi ya mapepo, tamu ya ukoo, laana zote zilizokufunga na utafunguliwa katika jina la Yesu, kwa sababu mapepo ya wachawi wanainuka katika maisha ya wanadamu. Wanapoona unataka kusonga, wanainuka na mafunzo ya kuroga na kufunga njia zako. Na sisi tulitumwa kama watumishi. Wakati ninanena hivi, hiyo uchawi kama umeamini inachomeka, inafunjika, mapepo inatoroka, na utafaulu, utafanikiwa katika maisha yako. Biblia inasema kwamba ikiwa uwezi, si ati ni kuweza tu magonjwa, unaweza pengine unajaribu vitu, lakini wakati unaanza kujaribu mradi wako, pepo anainuka wa uchawi, anafarakanisha, anafunga hizo, unakosa kusonga. Lakini asubuhi ya leo ninakuombea nikijua ya kwamba unaenda kufaulu katika jina la Bwana. Pengine wewe una shule, una mradi yoyote, hata tuka umefungua, lakini pepo ameona wivu katika biashara yako. Ninataka ujue ya kwamba Mungu anaweza, Yesu anaweza. Anasema atakutia nguvu, anasema atakupaka mafuta, anasema atakuinua kwa sababu wewe ni mtoto wake. Kwa hivyo asubuhi ya leo Mungu anataka kutembelee kule mahali popote uliko, anataka nyoshe mkono wake wa baraka juu ya maisha yako, na wakati ananyosha atakubariki na atakufungua. Mpendwa msikilizaji ambao unasikia redio ya Pendo, umefungwa upande gani? Mapepo imetokea wapi? Laana za ukoo zote, wakati unataja jina la Bwana sinatoroka, sinaenda. Nguvu za majini ambayo wamekutumia, ukitaja jina la Bwana wetu Yesu Kristo, yote itatoroka, kwa sababu Yesu Kristo ni moto. Jina la Yesu ni moto, na hiyo moto ikishuka, mapepo inatoroka, laana zinaenda, uchawi unaenda, magonjwa inaenda, usharati unaenda, kila kitu kibaya kitatoroka kwa sababu umetaja jina la Bwana. Ninataka nikwambie mpendwa, pengine unalia kwamba ufanikiwi. Mungu anataka ubadilike, roho yako ibadilishe. Wakati utabadilika na kumtambua, njia zako zitafunguliwa katika jina la Yesu. Hautaona kwamba umefungwa, utainuliwa tena katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe amesema katika maandiko ya kwamba uite, usinyamaze, ita. Wakati unaita Bwana ako tayari kuonekania. Ita hilo jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye peke yake ndiye anakutambua, yeye peke yake ndiye anaweza kuinua, yeye peke yake ndiye anaweza kukusaidia. Kwa hivyo ninataka uamini ya kwamba Mungu wetu tunapomuita anaitika. Asubuhi ya leo najua ya kwamba baraka za Bwana ambaye amekuaitia siko tu, lakini anangoja uite. Nataka nikwambie kwamba maandiko inaendelea kutuambia kwamba hata kama umetenda dhambi, kuna watu ambao wamekwamia kwa dhambi, hata anakifanya anatoka anarudia ndani. Ukirudi kwa dhambi hautafaulu. Toka kwa dhambi katika jina la Yesu na uweze kusimama fahamu, Mungu atakusaidia. Na usiwe mtu wa kutamani, maana mtu wa tamaa, Biblia inasema amekuwa kama bahari, anarushwa huku na huku, hana mwelekeo. Usiwe na tamaa, kuwa mtu ambao unaamini ya kwamba kile uko nacho ndio chako, na Mungu kesho na kesho kutwa atakuongezea, na utakuwa mtu ambao umefanikiwa katika njia zako, kwa sababu Mungu yeye aliumba wewe na ule mwingine. Mbona wewe asikusaidie? Mbona wewe asikuinue? Ni kuamini tu, na wakati unaamini anakusaidia kivyako, kwa njia yako na maombi yako na matumaini yako, kwa sababu watu wengi maono yao imekufa. Anapoona mtu amefaulu kitu fulani, pia yeye anataka hiyo, anasahau maono aliyekuwa nayo. Nataka nikuhimize, maono yako usije ukawaje ikakufa. Endelea tu kukutumaini Mungu, endelea tu kumtumaini na uamini ya kwamba hii maono yangu lazima itatimia. Nilisema nitajenga korofa, lazima nitajenga katika jina la Bwana. Sitakufa, nitakuwa hai na nitatimiza maono yangu. Wakati unaomba hivyo, mapepo ya wachawi, mapepo ya kisirani inatoka inaenda, na unapaki unanawiri, unapaki na furaha na unapaki na amani. Nataka nijue ya kwamba wewe umeamuka aje kule nyumbani, umeamuka namna gani? Umeamuka kama wewe ni mchovu Ama Mungu amekulinda. Na kama wewe ni mchovu, jua ya kwamba Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, yeye ndiye anatia watu nguvu, yeye ndiye anainua watu wake na kuwapaka mafuta. Mimi amenipaka asubuhi ya leo, nimechangamuka. Ninataka wewe msikilizaji wangu asubuhi, hata wewe mahali uliko, mkono wa Bwana ukufikie, ukunyoshe, nawe ukukuze, uweze kuchangamuka na ufaulu katika maisha yako. Asante, asante Mungu wetu, kwa sababu najua utatenda. Ninataka kuomba, lakini bado nitakuwa na nafasi ambayo nitawaambia ile ambayo nitakuwa nakuja kuhubiri injili mahali hapa. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, ninakushukuru kwa sababu we ni Mungu mkuu ambao unastahili sifa na utukufu. Asubuhi ya leo Jehova Jire, ninakuomba Mungu wa amani. Jambo la kwanza, naombea watoto wanaenda kukalia mtihani kuanzia siku ya leo, wengine watakalia kuanzia tarehe 3. Mungu wa majeshi, wale ambao wanaanza leo, ninawaombea Jehova Jire, ukaweze kuwakuza Mungu wa majeshi, wapatie ufahamu ya kuelewa, wakaweze kufaulu. Hakuna mtoto ambaye tutasikia alitoka shuleni na akakufa ama amepata madhara. Unawafunika asubuhi ya leo na damu ya Yesu Kristo. Asante hata kwa ajili ya wajane. Naombea wajane wote mahali waliko. Hawa wamama wanajihurumia kila wakati, ninawafunika na damu ya Yesu. Kila mama mjane mahali aliko, Baba, mkuse na mkono wako mtakatifu, umponye, umbariki, umpiganie vita, akuwe mshindi kila wakati, maana unasema wewe ni mama, wewe ni baba ya wajane. Mungu wa amani, Mungu wa rehema, ninakushukuru, ninakuabudu kwa sababu maandiko imesema wagonjwa wote ambao wanasikia asubuhi ya leo Pendo FM, na nyosha mkono wako wa uponyaji Baba, kusa kila mmoja, wainue wapate uponyaji asubuhi ya leo. Asante Mungu wa majeshi kwa sababu ya wema wako. Nakushukuru na kuinua kwa sababu umetenda. Ninakushukuru Baba yangu, ninakuinua kwa wale wanafanya biashara, wale wanasafiri. Nimekuja kuomba kwa sababu ya hiyo. Baba, usiti kuwafungulia, usiti kuwatendea. Fungua Pendo FM Radio, fungua Pendo TV. Kila nguvu za giza, kazi ya mapepo ambayo inaweza vamia Pendo, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa amani, ukaweza kubariki Pendo Radio, ikaweze kunawiri, kila mmoja anaisikia asubuhi ya leo akaweze kubarikiwa, akaweze kufunguliwa. Baba, fungua baraka mahali hapa, maana wewe ni Mungu wa baraka. Naombea kila mshabiki wote, kila mmoja. Naombea wahubiri wa mahali hapa wote, kila mmoja. Jehova Mungu wa amani, ukaweze kutenda ishara na maajabu, ukaweze kuinua neno lako mahali hapa. Shukisha upako wako mahali hapa. Hii ni stesheni yako Mungu wa majeshi, unaleta neno lako kwa kila mtu ambaye ataingia hapa. Weka neno lako katika vinywa vyao. Mapepo kuja kuchinua hapa, kubadilisha hii stesheni ikose kuwa ya baraka, ikose kuwa ya Mungu. Ninakataa katika jina la Yesu, ikapate kushindwa. Asante Mungu wa majeshi kwa sababu ya wema wako. Inua Pendo TV Baba, bariki hata wafadhili wote, wahubiri ambao wanahubiri Pendo TV, wengine hata wanatoka nje ya Kenya, wengine ni hapa mjini. Baba, naomba fadhili zako juu ya maisha yao, uwainue kwa sababu unaweza. Nafunja kila laana, nafunja kila vifungo katika jina la Yesu, vikapate kushindwa. Asante Mungu wa majeshi kwa sababu asubuhi ya leo utaonekana, vipindi vyote utakuwa pamoja nasi. Mitambo yetu tunaiombea Baba, kuza ifunike na uwepo wako mtakatifu. Kila laana, kila mdomo ambao utainuka kinyume, kila uchawi ninaikataa katika jina la Yesu wa Nazareti, kapate kushindwa. Asante Mungu wetu kwa sababu utatenda. Ninakushukuru na kuinua, maana unaweza, hakuna kama wewe. Asante Mungu wangu, asante Jehova kwa ajili ya wema wako. Asante Mungu wangu, kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen.
Milele na milele Yesu anaweza. Milele na milele Yesu anaweza. Anaponya hata wagonjwa Baba, Yesu anaweza. Milele na milele Yesu anaweza. Alifufua Lazaro Baba, Yesu anaweza. Milele na milele Yesu anaweza. Aliponya hata vipofu Yesu anaweza.
Milele na milele Yesu anaweza.
Alitenda miujiza Baba, Yesu anaweza.
Milele na milele Yesu anaweza.
Alifufua hata wafu Baba, Yesu anaweza.
Milele na milele Yesu anaweza.
Wa ukoma waliponywa kwake, Yesu anaweza.
Milele na milele Yesu anaweza.
Aliponya hata ukoma Baba, Yesu anaweza.
Milele na milele Yesu anaweza.
Alikemea mapepo Yesu, Yesu anaweza.
Milele na milele Yesu anaweza.
Alitembea kwa maji Baba, Yesu anaweza.
Milele na milele Yesu anaweza.
Aliponya hata vipofu Baba, Yesu anaweza.
Milele na milele Yesu anaweza.
Aliponya hata vipofu Baba, Yesu anaweza.
Milele na milele Yesu anaweza.
Anaponya hata viwete Baba, Yesu anaweza.
Milele na milele Yesu anaweza.
Anaweza Mwokozi Yesu kweli, Yesu anaweza.